Naam, bwana, kama ni mtu ambaye umepita katika mitandao ya kijamii siku kadhaa zilizopita, basi obviously utakuwa umekutana na hii habari au taarifa ambayo inahusiana na kile ambacho kimehappen huko mitandaoni. Kuna mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Niffer, na yeye pia ni mfanyabiashara wa cosmetics. Sasa inafahamika kwamba huyu anaitwa Niffer Cosmetics, lakini pia kuna mwanadada ambaye yule Jennifer Jovin ambaye na yeye pia anaitwa Niffer, na yeye pia ni mfanyabiashara wa cosmetics vile vile. Sasa hii issue ya mvutano katika upande wa majina kufanana imeibua mjadala mzito sana, wengine wakiwa wanadai kwamba huyu Niffer mpya amekuja kama vile kupita upepo na wa Niffer yule wa zamani. Wengine wamesema kwamba bwana kuna amefanya makusudi. Yani kiufupi ni kwamba imeibua mchakato au mjadala mzito, watu, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Sasa huyu dada mpya ambaye amekuja na hii Niffer Cosmetics ambaye sio Niffer yule Jovin, huyu ni mwingine, amekuja kujitetea katika mitandao ya kijamii, amerekodi video na amelizungumzia kuliweka bayana hili jambo ili watu waache mambo ya kuleta mkanganyiko kuhusiana na hizi brand mbili tofauti. So nataka hapo umsikilize.
Lakini nyinyi ndo mnaleta shida, msifanye hivyo, sio vizuri na sipendezwi kabisa, najisikia vibaya, yaani najisikia vibaya sana sana sana. Kwa hiyo naomba niweke sawa, jina halifutwi, ni jina langu na wala siwezi kumwambia kwamba kwa sababu mimi nimeanza wewe futa. Hapana, atatokea mwingine, atatokea mwingine, utaambiwa afute wangapi? Kila mtu na riziki zake. Tunaweza tukawa tunafanana mpaka spelling, ukisimama ni tofauti sura. Mbona mnashindwa kuwa na akili za kiutu uzima?
Yeah, so kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepewa ni kwamba huyu dada yeye jina lake pia anaitwa Jennifer, na of course jina hilo amelisajili yeye kwanza, kwa hiyo ni ana umiliki wa kutumia jina hilo kwenye biashara. So hapa wadau wamekuja wamesema kwamba bwana, jina halifutwi na siwezi mwambia kwa sababu mimi nimeanza, yeye afute, kwani yeye huyu dada alianza kutumia hilo jina before. Sasa hapa chini bwana kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba nilichopenda kwa huyu dada wala hanaga makuu. Kwanza kabisa nimeona herufi ziko tofauti japo matamshi ni yale yale, kwamba huku ni Nifa, huyu pia anaitwa Nifa. Kuna Nifa ya double F E R na huyu yeye ni Nifa ya N I P H E R. Watu ndio wanaleta mambo yao, ila wako poa, hawana baya. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.